Jamani, mambo vipi kwanza?
Kama kaa.
Kwanza I'm so proud, nimependa mnavomsupport Rich Mitindo. Tunaposema uzalendo, hii ndio maana halisi ya uzalendo. Uzalendo ni vitendo. Mnaonyesha vitendo kwa kijana ambaye amewekeza, hamjalishi ukubwa wake, hamjalishi ameanzia wapi, lakini mmejitokeza kwa wingi. Hii mnaonyesha jinsi gani waandishi wa habari mkiamua kushika la kwenu inawezekana. Na moyo huu muendeleze hivyo hivyo. Hivyo hivyo, msije mkaachwa. Kwa yote kijana mwenzenu ukiona anataka kufanya biashara, mnapewa mialiko, mnakuja kwa wingi namna hii. Inatia moyo, tutapiga hatua. Hongereni kwa hili waandishi.
Sawa. Bana, wakati unafika hapa bwana, kila mtu amekuwa DC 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 DC. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema DC hana ukubwa huo.
Inawezekana kila mtu na fikra zake. Unajua kila mtu huwezi kumzuia mtu mawazo yake, upeo wake alipofikiria. Ndio maana kuna tofauti. Wewe watu ulioanza nao darasa la 7 sio ulioanza nao form 1. Kuna wengine wanaishia njiani. Kwa hiyo pengine upeo wako kufikiri umefikia hapo, lakini no way out. Unapomuona DC Mwijaku hakuna namna, tayari ni lidubwasha likubwa, lidubwasha likubwa ambalo linategemewa katika taifa hili. Mimi nichukue nafasi hii kwanza niwaambie tu waandishi, kwanza nimpongeze Rich Mitindo. Wakati tuko ndani nilimwambia Rich Mitindo, wakitokea vijana mtandaoni au barabarani wakikwambia wewe unalelewa, nyoosha mkono waambie ndio nalelewa. Kwa sababu huyu ni mfano wa vijana ambao tumeshasikia vijana wengi, unasikia fulani analelewa, fulani analelewa, fulani analelewa, lakini hatuoni maendeleo. Yaani yeye kama mtu utatokea utasimama utasema Rich Mitindo unalelewa. Mimi nimemwambia kubali nalelewa, kwa sababu ni kijana ambaye umeonyesha mafanikio. Kwa sababu wapo watu wengi wamepitia maneno kama hayo, maneno ya kashfa kama hayo, unalelewa, unalelewa, lakini hakuna maendeleo alofanya. Lakini mwangalie huyu kijana ametulia, anamheshimu mwenzie, anaheshimu kazi yake, anaheshimu karia yake. Leo amefanya kitu kikubwa hichi. Kwa hiyo akitokea mtu kumrudisha nguvu nyuma, kumwambia Rich Mitindo unalelewa, hatakii kupambana kwanza kusema mimi silelewi, sijui mimi, hapana. Mwambie mimi nalelewa, nitafutie mwingine alolelewa, alofanya maendeleo kama yangu. Unaweza ukalelewa, hela zako zinaishia baa. Unaweza ukatunzwa, hela zako zinaishia mtaani. Unaweza ukatunzwa, hela zako zikaishia kwa wazazi wako. Lakini yeye kama kweli analelewa na pesa zake amefanya maendeleo, ni mwanaume anatakiwa kuheshimiwa.
DC.
Kwa sababu wanaume wachache sana wanaweza kuanzisha kampuni na ikasimama. Wanaume wachache wanaweza wakafanya jambo likasimama, hasa kwa umri wake. Ukimwangalia Rich Mitindo bado balehe hata tatu hazijapita. Wewe ukimhagi ananuka shombo ya mama, ziwa la mamake, kwa sababu bado hana Christmas nyingi. Lakini angalia vitu anavyofanya vikubwa. Ana dream kubwa katika nchi hii. Na nisikufiche, mama yetu anatuambia, Mama Samia anatuambia watu wafanye kazi. Ukiambia anataka kumuunga mkono, sio unakaa kwenye mtandao wa kijamii Instagram unapost picha ya mama unafikiri pale ndio unaonyesha unamuunga mkono mama. Hapana.
Sawa.
Mama anaungwa mkono hivi kama Rich Mitindo anavyofanya kazi.
Sawa.
Mama anataka vijana watu, usinikatishe. Mama anataka vijana wote wafanye kazi. Sio unakaa una umaarufu wako, una jina lako, unampost mama, unafikiri unamsupport. Mama hahitaji support ya aina hiyo. Rais anataka support ya kufanya kazi. Rich alipofungua ofisi hii analipa kodi. Akilipa kodi anaweka ajira. Kuna vijana wanaajiriwa. Ukiacha vijana wanaoajiriwa na wao wanawalea familia zao majumbani. Kwa hiyo kikubwa alichokifanya ni tumpongeze. Huyu ni miongoni mwa vijana wanaolelewa na wakina wake waliowazidi umri lakini amefanikiwa.
Sawa, bana Mwijaku, tuzungumzie Dodoma. Kwenye show ya Sayona, Harmonize aliwahi kuzungumzia kuhusiana kumpa Jackie milioni 30 na nini. Lakini pia Harmonize aliendelea pia kusema kwamba hela alompa Jackie ndo alienda kumpa Rich. Kipindi hicho Rich bado yuko China. Do you think hii hela, ile hela alompa Harmonize milioni 30 ndo hii?
Mimi nimekaa karibu na Rich. Ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikimfahamu Rich muda mrefu. Maneno mengi husemwa, lakini Rich anajituma.
Kasema mwanao.
Nakuja nisikize nakwambie basi, Rich anajituma. Rich mpambanaji. Rich ameanza kuuza, kufanya biashara, anakuwa anauza nguo, anavaa, anaiposti, mtu akitaka anamuuzia, anavua. Kaanzia kule. Wanasema walikuwa sijui wanaitwa watu gani, kuna mawinga.
Mawinga, mawinga.
Ameanzia kwenye mawinga. Akaja akaanza baada ya kutoka kwenye mawinga akaona mbona watu wananikubali, akasema ngoja nitafute eneo goli, katafuta goli, kapambana, watu wanaenda kununua nguo, wananunua jeans, wananunua mashati. Useme leo ametegemea mtoto, inawezekana pengine pesa yake imeenda sehemu nyingi, lakini sio kwa Rich. Kwa Rich nanyosha mkono na kukatalia. Nimemwona kijana anapambana, alikuwa anapaka poda, nikamkataza Rich, acha kupaka poda. Acha kupaka poda, jiwekeze kwenye biashara. Amewekeza kwenye biashara, angalia mafanikio aliyofanya. Duka dogo lakini lina vitu vizito ndani. Watu wazito wamekuja, mmeona wabunge wamekuja hapo wazito. Kwa hiyo jinsi gani wanaonyesha wanamsapoti kijana ambaye ameamua kufanya kazi.
Kwa hiyo maneno yanawezekana akawa mengi. Mnamwache Jackie sasa hivi ametulia, kwa sababu huwezi kukataa nyuma ulipopitia. Ni sio dhambi kweli. Ndugu yangu, swaiba wangu Harmonize alipita, alijiweka. Ni kawaida kwenye maisha kupita, kwani ni tatizo? Wewe umepita kwa watu wangapi? Kuna wengine umepita kwao hawamefanikiwa, wengine hawajafanikiwa. Yeye kapita sehemu na raha katika maisha. Ukimwacha ex wako alafu anafanikiwa katika mahusiano yake, wewe unaonekana una faida. Ulimtunza, ulimlea, ulimpa ethics za kuishi katika mahusiano. Kwa hiyo tumpongeze kwanza Jackie kwa kufanya selection nzuri. Alimchagua Rich kwa sababu mtu ambaye anamudu, anaweza kamkanya akakanyika. Rich unaweza ukampigia simu saa 8 usiku anapokea, na unamsema anakwambia bwana sawa, nimekuelewa. Sasa kijana gani mwingine maarufu unaweza ukamsema kama hajakurushia tusi? Kwa hiyo tumpongeze Jackie.
Harmonize.
Jackie tumpongeze, tumwambie kuwa amelea na amekuza.
Kwa bondi ambao wanayo Rich Mitindo pamoja na Jackie, unahisi Jackie ni sawa yeye kujibu watu kwenye mitandao ya kijamii?
Jackie nani pale nilikuwa naongea naye pale mkanikatisha, nilikuwa nataka nimwambie hicho, aache kujibizana na watu kwenye mtandao. Level yake imeshakuwa kubwa. Mama sasa hivi analea, anachokifanya kitabaki katika mitandao. Mtoto atakuja ataona, itakuja kuwa itilafu mbele, atakuwa mama, mbona ulikuwa unajitoa fahamu? Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi Jackie apunguze, asiwajibu watu, kwa sababu anapowajibu watu anamtengenezea mazingira magumu mume wake. Watu wanajiuliza kama Jackie huko anatujibu hivi, ndani huko inakuwaje? Sio anakuwa anapambana huko ndani. Kwa hiyo kikubwa tumuombee Jackie abadilike. Kama Rich ameamua kubadilika, nimemsema kuna vitu kadhaa kaviacha. Kwa hiyo hata Jackie najua hata hichi atakiacha. Mimi nimpongeze Jackie kwa maamuzi ya kumuongoza huyu vizuri. Ingekuwa mtu mwingine angeweza kumwambia nini Rich paka poda, paka poda njoo kae hapa salon dukani kwangu, anamtazama tu, lakini anamwacha. Rich anafanya shughuli zake, anafanya biashara zake, anafanya vitu vyake, yeye amekaa nyuma. Wataonana kama familia, baba na mama nyumbani wamerudi, bwana mimi nimechukua hichi, wewe umechukua hichi. Hicho ndo anachojipongeza. Kwa hiyo tumpongeze Jackie. Wanawake wanaweza wakiamua wewe mwanaume ukiamua kubadilika. Rich aliamua kubadilika. Kiukweli na sio uongo, Rich alikuwa mchafu. No, hili ni jambo mimi namfahamu Rich vizuri, lakini alikuwa hajapata mwanamke sahihi. Kampata mwanamke sahihi kabadilika. Rich alikuwa mwanamke asipite hapo. Enza ujana wake kamtongoza, si anapaka poda. Unajua mtu akishapaka poda, akipita kila mwanamke anamuona mzuri, huyu mzuri, huyu mzuri, mzuri. Kwa hiyo hile inaonyesha jinsi gani Jackie ametumia nguvu ya kumbadilisha na amebadilika. Tumpongeze. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kumpongeza pia Fred Vunjabei, tajiri ameonekana hapa, amekuja kaja kumsupport kijana ambaye na imani yupo naye too much money, anaonyesha jinsi gani anathamini kijana yote mwekezaji mdogo. Juzi nilikuwa nawaambia Watanzania, Fred angekuwa na majivuni ni mwekezaji mkubwa katika taifa hili. Kila mataasisi makubwa yanatamani kufanya kazi na Fred. Ukiona Fred anainua mguu anakuja kukusupport wewe, jua umefanya kitu kikubwa. Fred sio kila sehemu anakwenda kusupport. Mimi mwenyewe nimpongeze, ni miongoni mwa matajiri mabilionea ambao wanajitokeza kwa vijana wadogo. Inatia nguvu, inatia morali vijana wengi kufanya biashara. Na mimi niwaambie vijana kokote, wasi graduate from university, lakini ukiacha graduate, lakini na vijana ambao tayari wanapambana mtaani hawajapitia shule, wakifanya biashara wawaalike wafanya biashara wenzao waweze kupata exposure za biashara.